Tulikuwa tunaishi Eastleigh section 3 ndio tulikuwa tunaishi. Mzee alikuwa anafanya kazi na hizi makampuni yenye inamwaga inatengeneza mabarabara. Sasa kazi yake ilienda ikakuja ikaisha. Sasa wakati kazi iliisha, ndio sasa tulibomolewa hapo juu manyumba zilikuwa zimejengwa, lakini sasa ilikuwa pale pa wenyewe. Sasa ndio tukahama tukakuja hapa Korogocho. Baba kijana venye aliaga, maisha ilikuwa mbaya sana. Ilifika mpaka sasa ikabidi nikaingia dumpsite kwenda kuokota huko sasa. Ndio sasa angalau tupate chakula venye hawa watoto wanaweza kukula. Kazi sasa tuna lori ikikuja na hizo matakataka sasa zinamwaga, lakini sasa wakishatoa vitu zao zile maplastic hizo makwincha, sasa vitu wenye wameshatoa, sasa sisi ni kama kulamba zile ambayo mabakio ile ambayo sasa imebaki. Kwa siku nilikuwa natengeneza kama wakati kazi ilikuwa, nilikuwa naweza pata kitu kama shilingi 300. Sasa kazi ikarudi ikakuwa hakuna hata kufikisha 100. Sasa ilikuwa ni ngumu, ama saa nyingine unakosa kabisa, unakosa kabisa. Ile gari imeingia au mahighway wameijack na wakadhora dhora na huko kwa barabara, sasa inafika kama hakuna kitu. Sasa saa hiyo mnaweza toka, mtu anaweza toka hata na saa nyingine hata na shilingi 20. Michael alikuwa tu sawa wakati aliingia shule hiyo ya nini ya secondary, akaingia form 1, form 2, form 3. Sasa kufika form 3 hapo sasa ndio tuseme aliingia mpaka form 4. Sasa form 4 ndio mambo ilianza kumwendea, si kujua shida gani alikuwa nayo. Alikuwa haendi shule, mara analala, anaenda siku 3 anaenda hivyo hivyo. Sasa na unajua ni mtu alikuwa anafanya vizuri sana kwa shule, juu alikuwa anapata B B B B, hata kwa darasa yao yeye ndiye alikuwa anaongoza. Sasa wakati principal alikuja kuangalia nini zake, mnaita result ama nini, akapatikana ako nyuma sana, na sasa hata mtihani inaonekana hatafanya, juu walikuwa wanatarajia afanye apate A. Sasa si ndio walimuita kando wao wenyewe kabla wajaniita. Sasa venye walimuita nikamhojihoji, wasimamizi hao wanasimamia shule wakamwangalia wakamwambia, "We Michael, we wacha kutudanganya, we tunaona wewe unavuta bangi, na tuambie ukweli juu ukikosa kutuambia tutakuitia askari ushikwe, juu unataka kufanya hii shule ianguke, na tulikuwa tunatarajia ufanye vizuri. Sasa utuelezee ukweli venye iko na tutakusaidia." Sasa si Michael yeye alikubali huwa yeye anavuta hizo bangi. Sasa wakati alikubali, si ndio sasa walimtuma wakuje waniite. Sasa wakati waliniita wakaniambia, sasa mambo yenye iko hapa, huyu kijana yako tumempata. Wakaniambia mashida hiyo siku hiyo yote alikuwa wapi? Nikamwambia yeye alikuwa ananiambia ni mgonjwa, hata wakati mwingine anaenda kanjo, wakati mwingine analala. Sasa sikujua shida ni gani. Sasa wakaniambia kijana yako yeye ametuambia na mdomo yake anatumia bangi. Sasa sheria ya shule hiyo ni kinyume kabisa kwa kutumia bangi, na ilikuwa ni moko walikuwa wameshafanya. Sasa walikuwa wanangojea mtihani mkubwa. Sasa wakasema sasa kulingana sasa hata kwa shule kwa darasa hatakaa, ni aende akae nyumbani, na kukaa kwake nyumbani tunakuandikia barua uende sijui ni wapi inaitwa sijui anga youth huko Kenyatta pale mayouth hao waende wati wa, kuna sijui pesa inapeanwa sijui anga ya shule itamsimamia wampime damu waone ni imemuaffect kiaje hiyo bangi. Sasa tukiwa naye kwa njia tukienda, akaniambia unajua madhe, mimi ni uoga nilikuwa nayo juu hawa watu walinisindikisia na ni walimu wengi, walimu karibu ya darasa yote Hao wasimamizi na wame mpaka nikashindwa sasa nitafanyaje. Nikamwambia wewe ungekubali, ungeambiwa wewe ni mgonjwa na ukatalie wewe ni mgonjwa ndio ufanye mtihani. Sasa si unaona? Sasa wakati waliniandikia barua wakaniambia niende kwa hiyo naitwaje youth huko Kenyatta. Sasa wakati tulienda ni hao wenye wanafundisha watu kutokukunywa madrugs hizi na nini. Hiyo iko hapo hiyo nyumba. Sasa wakati tulienda hao wakatuambia kurekebisha, wanafundisha watu, atakuwa anaenda kila siku kila siku, lakini kupima damu lazima utoe pesa. Sasa nikamwambia ni pesa ngapi? Wakaniambia ni elfu anga sijui ni 3, alafu tena result kutokea ni kama 2,000, vitu zote zinatoka kuja kama 5,000. Mimi nikasema hizo pesa sina. Wakaniambia sasa utafanya hivi, uende Mathare. Juu Mathare ni cheap. Sasa principal nilimuuliza hapo kabla sijaenda, nikamuuliza mtoto sasa hatafanya mtihani? Akaniambia mtihani hatafanya. Hata nini yake sasa tumecanceling. Na sasa hata wao wenye wanasimamia mtihani wakiniuliza nitamwambia ni sababu ya drugs. Sasa unaona sasa kuisha. Sasa aliniambia hivyo wasimamizi, tukaenda. Hata pesa sikukuwa nayo. Sasa kufika huko wakaniambia hivyo hawa wenye wanasimamia hizo mavijana wa kuwafundisha. Sasa si tulirudi na kijana yangu hapa. Tukiwa hapo kabla hatujaenda, waliweka sign hao wenye wote walimu, na wakasema huyo principal akasema shule ni arudi January, arudie form 4. Sasa form 4 hapo sasa ndio ashike rada. Sasa ikifika aende apumzike kwanza, akili ipumzike, January ataingia shule. Sasa mimi nikafurahi kusikia hivyo, nikasema basi sasa wacha tuhangaike, tukiona imeshindikana si tutangoja January hiyo tuone kama atakupatia nafasi. Sasa wakati wale waliniambia hiyo do mimi sikukuwa naye, tukarudi naye hapo. Tukajaribu kwenda kuuliza Mathare. Mathare naye tukapata ni the same tu, hata kama wanawachana ni kidogo. Sasa mimi nikarudi tukakaa. Kukaa juu aliniambia yeye hatumii bangi. Sasa nikashindwa mimi hata pesa sina. Watoto wa shule wao kuenda kufanya mtihani wakakuja hapo watoto karibu 20. Wakakuja hapa wakatuambia, Michael wewe enda ufanye mtihani. Kaambia Michael ataenda kufanya mtihani na aje, na sasa hiyo maneno damage imetoka katikati yao na principal. Sasa itakuwaje hata result yake ikitokea si huyu ataweka nini mbaya. Wakasema hakuna maadhi. Huu principal ni huyu mtoto anamdanganya. Hata mpatia nafasi, tutamjua principal venye anakuanga. Ni mbaya sana. Sasa huyu akashikwa na wao akasema, maadhi huyu principal anakuanga mbaya. Sasa akiona mimi nienda nimekalia pale mtihani na alikuwa ananiambia ati ni mpaka January, wacha tutii. Tungoje hiyo kusema kwake. Haya sasa si wao watoto wakarudi wakaenda. Hata walikuwa wamemwambia hata maviti zake waende wapange venye wanafanyanga rehearsal. Dhombe akasema, tukarudi tukakaa na yeye chini. Akaniambia sasa mimi nikienda nifanye hiyo mtihani madhara result yangu sijui kama itatoka. Huyo madam anaweza kuweka nini mbaya. Hata sijui kama hiyo certificate yangu inaweza kuwa sawa. Nikamwambia basi, alitupatia mawaidha mzuri ati January tarudi shule. Sasa hakuna jambo yote mimi nilifanya, juu pesa hizo sikukuwa nazo. Sasa tulikaa hivyo. Sasa kufika January ndio yeye aliniambia, si uende ujaribu principal mwambie mimi niko sawa, hata nikiingia darasa nitasoma. Hakuna mambo yoyote niko nayo, niko sawa. Ndio mwambie hivyo. Sasa si mimi nikaenda kwa principal. Principal akaniambia mimi nataka barua yenye nilikutuma. Nikamwambia mimi barua sikuweza kwenda juu pesa sikupata. Ile pesa ulikuwa unaniambia ni bure na haikukuwa bure, ilikuwa inataka na pesa na ni mingi, sikuweza kupata hizo pesa. Akaniambia sasa mama, hakuna jambo tutaongea na wewe tena, form 4 wameshafanya mtihani, wameenda, hakuna form 4 hapa sasa, na nimemaliza, nafasi yake hakuna. Sasa ikawa hivyo na hivyo.
Sasa Michael wakati alisikia namna hiyo, hata alilia sana. Alilia hiyo mchana yote, hata angeweza kukula. Alishinda tu akilia, alishinda tu akilia. Amekuwa na shida. Hiyo nyumba aliingia, alikuwa analala na ndugu yake pale, wakatengana. Sasa akarudi akaingia kwa hiyo nyumba. Si unaona hiyo nyumba venye inakaa? Huyu mtoto hatoki nje, anakaa tu kwa nyumba. Anaweza shinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo nyumba hata ukimnunulia candle hawakisi, anakaa tu kwa giza. Hata chakula saa nyingine wewe ndio unamwambia utakula. Na mara mingi mimi ndio nilikuwa namwambia utakula chakula. Saa nyingine naweza kutafuta hapa kisu, natafuta natafuta. Nikienda huko kwake napata hiyo kisu iko huko. Unashinda sasa hiyo, nikamuuliza sasa. Najaribu kumpatia mawaidha. Naomba Mungu, naambia Mungu amsaidie. Nikamwambia hata kama hujamaliza form 4, hiyo si ndio suluhisho. Akaniambia Mathe, si unajua mimi nilisema mimi nitasoma na nimalize, na sasa mimi ndio nitakuokoa. Mimi nilisema mimi naenda university, na nilisema university lazima nitaingia. Na sasa huyo principal alinifanya vibaya. Akafanya sasa hope yangu yote iliisha. Na mimi nilikuwa natarajia ati sasa mimi ndio nitakubadilisha Mathe. Alikuwa ananiambianga, wewe na Mathe wewe, unaona hivyo venye unaona unadhora dhora boma, utakaa boma. Mimi nitasoma na nimeamua nitasoma na university nina hakika nitaingia. Na nikiingia kocha hata utakaa. Nitakutoa kocha. Sasa kuhoji yeye ndiye saa nyingine sasa, lakini saa nyingine ilikuwa inafika sasa hata kuongea inamshinda. Sasa kuna siku mimi saa nyingine hupika hapa nje. Ikiwa nimekosa vitu za kupika, hupika na hizi magunia. Naweka hapo, napika naye chakula. Sasa sijui alifanya. Nilikuja nikapata kama imeshamaliza siku 3. Vidonda zimejaa miguu. Huku miguu, zingine ziko huku kwa kifua, zingine kwanza hii kidole hii moja hii ilikuwa imeungua kabisa. Nikamuuliza Thumbi, kwani ni nini mbaya? Akaniambia ati nilikuwa na test moto. Yaani kama moto inaweza choma mtu. Kwa hiyo moto iko na uchungu. Unasikia venye aliniambia? Nikamwambia kwani ulikuwa unataka kujichoma? Ati hapana. Nilikuwa na test. Nikamuuliza moto ni kitu mtu anaweza kutest? Ati unataka kusikia kama inaweza kukuchoma. Hapa zilikuwa na mavidonda kabisa. Hiyo kidole inaonekana iliungua sana. Sasa nilistuka. Sasa nilikaa nikasema, na sasa mimi sasa nitafanya huyu mtoto aje wa jamini, usaidizi nitatoa wapi? Si nilikuwa nataka tu arudi afanye hiyo mtihani. Ndio sasa ndoto yake ikamilike. Na tena awache kukaa peke yake. Kama kuna watu ambaye anaweza kusaidiana nayo, yani wanakaa, wanaongea, wanapeana mawaidha, kitu kama hiyo. Badala sasa ya kukaa, unakaa peke yako. Unajua hata hana mabeste. Mabeste wake mpaka wale wa shule venye waliona hakufanya mtihani, sijui kama walimdharau. Sasa walimuacha hivyo. Unaona mtu akiwa peke yake, unajua sasa anawaza yale mabaya, hawazi mazuri. Lakini sasa unajua sasa akiwa pale anaona huyu ni kijana kama mimi, huyu sasa wanapeana hiyo mawaidha, nguvu. Sasa roho yake inachangamka.
Mtu yote mwenye atanisaidia kufanya mtihani na promise marks mzuri.